Ah, bro, tafadhali acha hizo bro, tafadhali.
Wacha kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo kidogo.
Bro, hapana bro.
Hebu niachilie, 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 niachilie.
Bro, acha hizo man. No. Bro. Sasa unajua inafaa uliziwe Jonte ni kwa nini?
Hii buti ni kama inanisumbua wewe.
Bro, tafadhali hizo acha hizo bro.
Ngojea, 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 ngojea,
Bro. Bro, acha hizo bro.
ngojea kidogo.
No.
Nini unafanyaga na bei yangu?
Azi, kwani mde hajaniambia kuna boy? Hajaniambia wewe ni boy wake.
Hajai kuambia.
Azi, buda hajaniambia kwa wewe ni boy wake bana.
Yo, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Leo niko kita fulani ambapo kunaitwa Tasia. Tasia kwenyewe, alafu unajua lazima tufanye shughuli fulani. Naona kama kuna wapenzi fulani wanapita, so lazima ni kama nakatisha hii shughuli fast fast. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Mbona mna bounce style fulani hivi amazing mpaka mnaniua kabisa. Mambo Mamilo.
Poa.
Unaitwa nani?
Eunice.
Eunice. Na asante kwa kusimama. Mimi naitwa Lamonike. Ushasikia mtu ambaye anaitwa Lamonike sehemu fulani hivi maybe?
Lamonike, no.
Hujamsikia? Okay, so any problem mazee. Mamilo, si Mamilo, samahani kidogo bro. Mambo vipi, mambo vipi msela?
Poa poa.
Waitwa nani msee baba?
Naitwa John Taylor.
John Taylor. Sasa niulize, nyinyi wapenzi?
Eh, huyo ni mpenzi wangu.
Mazee mnaendana walai. Kusema kweli una mali safi aise.
Asante asante.
Nani? Huyu bro. Kwa unachungulia chungulia kama yule ambaye ameona kamera sehemu fulani.
Ha?
Unachungulia kama umeona kamera sehemu fulani hivi.
Ah, zi.
Na so umesema hujasikia mtu ambaye anaitwa Lamonike sehemu yote.
Sijaisikia.
Na ushasikia what you call loyalty couple test maybe? Hujasikia kitu ambacho kinaitwa loyalty couple test sehemu fulani hivi maybe?
Ni kama nishaisikia na mzee lakini sasa sijai angalia hata kwa nini kwa simu ama nini kitu kama hiyo.
Haina issue bro. Sasa because umesema nyinyi wapenzi, niulize, hivi mmedate for how long Mamilo?
5 years.
Eish, hivi ni kweli Mamilo ama unakuwa kama unatupima hivi?
Ni ukweli.
Are you sure ni 5 years? Bro, anamaanisha 5 miaka 5 ama miezi 5.
Tulianza nikiwa
Mbona
miaka 5.
so una miaka ngapi?
Mimi. Ah, na 25.
Oh, so mlianza kudate ukiwa na 20 years. Eish mazee. So bro, na hivi ni kweli mmedate for 5 years?
Eh. Eh, ni kweli. Unajua hao watu huwa wanaweka nini, wanajua hizo siku zote, huwa wanahesabu.
Cameraman anapenda kuficha sana mazee, anapenda kuficha kamera sana. Johncena, hebu njoo kidogo, amesema hii shughuli iko fiti kabisa. Hebu songa hivi angalau tufanye shughuli mazee. So umesema nyinyi wapenzi sio? Hebu naomba kidogo mnipe kinafasi kidogo niketi hapa katikati tafadhali. Kidogo tu, kidogo tu.
Wako sawa?
Wako sawa bro. So umesema mmedate for 5 years.
Eh.
Na Mamilo, in a range of 0 to 100 hivi unampatia ngapi mse mtu mbadi mtu mnyamwezi kama huyu?
98.
Eish, hizo mbili umeshika wapi Mamilo?
Za kawaida tu za mabeshte.
Za mabeshte bro.
Eh.
Hivi so in short from a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi mse mtu mzuri kama huyu, mtoto mzuri ukimwangalia mali safi kabisa?
101. 101.
Okay, I've asked you a question from 0 to 100.
Aha. 99.9.
Mazee unaniua kabisa, unajua ni vile bado nampenda kiukweli. So hebu kidogo tafadhali, kidogo watoto. Okay, sawa. So bro nikuulize, are you loyal?
I'm very loyal.
Au sure?
Like hata yeye mwenyewe tu ananijua, sijai cheat, sijai mcheat, sijai mkosea. So nimekuwa tu loyal kwake for all that long.
Oh. Mtumbadi anasema tusonge kidogo angalau tufanyie shughuli akituangalia vizuri kabisa. Oh, njia, unasema unajua msee baba. Anyway, sawa kabisa mazee, inabidi tusonge kidogo. So Mamilo, are you loyal?
Yeah.
Ama hiyo miaka 5 inakuwa kama mna waste hivi?
Ah.
So you feel like uko very loyal.
Of course.
Okay, because you are very loyal na mtu wako amesema ako loyal, kuna kitu ambacho huwa tunafanyia kinaitwa loyalty couple service vile nilikuwa nimewaambia. So what you'll do, na uko na simu bro?
Ha?
Uko na simu?
Eh, niko na simu.
Mamilo, uko na simu hapo? Iko wapi? Eish, Mamilo, mbona hupendi kuweka simu mfukoni?
Okay, nafanya sometimes kuna online business huwa nafanya na simu yangu.
Oh. Okay, no problem. So what you'll do, mnabadilishana simu, tuangalie kwenye message, tuangalie kwenye WhatsApp, alafu hata Facebook, Instagram, kama uko na Instagram, kila sehemu tunaangalia. So because umesema uko very loyal, so sioni kama kuna tatizo ambayo itakufanya usitasite kumpa simu yako angalia, sio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Mamilo. So inataka mbadilishane simu, angalau hakikishe kuwa you are very loyal vile umemwambia.
Simu. Sawa.
Miaka 5 si mingi. Unajua miaka 5 ni mingi sana. You need to be very loyal. Na mbona mjaoana bwana?
Tuko kwa mipango.
Mipango. Sawa, haina tatizo. Unajua mkioana basi mniite harusi.
Sawa.
Ama au sio bro?
Ni ukweli, ni ukweli tutakuita.
Okay. So sawa, haina noma bro. Sasa badilishana simu faster faster tufanye shughuli tuone vile na watoto. Hebu kidogo.
Amekupa yake?
Hajanipea.
Mpe simu, mpe simu, mpe simu Mamilo. So what you'll do, tunaanzia kwenye calls, kwenye no. Izime kwanza. Tunaanzia ladies first every day, ladies first. Sawa?
Sawa.
Sasa what you'll do, tunaangalia kila sehemu tuone kama ana makosa. Sawa bro? Sasa tuanzie hapa kwenye calls. Ukiona kama kuna kitu ambacho kiko fishy, unamuulizia huyu ni nani, sawa? Maybe ukipata mtu anampigia sana simu unamuulizia huyu ni nani?
Sawa sawa.
Hii ndio simu yake, sio?
Eh.
Anyway, I feel like because ladies first, hebu tuanzie simu yako, sio? Ama?
Sawa, haina noma. Aya, haina noma.
Okay, Mamilo, so tunaanzia kwenye calls, tunaenda kwenye messages, WhatsApp, unanielewa Mamilo?
Mm.
Sawa. Unajua nini yake ama lazima akuwekee?
Anieke tu.
Guy, hujui?
Mm.
Alikuwa nayo lakini sijui ni kama amesahau.
Amesahau? Na naona unapigiwa bro.
Eh, huyo ni muri wangu.
Mori wako wa kawaida sio?
Eh.
Okay, sawa. So Mamilo, tunaanzia hapa kwenye calls hapa. Fungua hapa kwenye calls. So ukiona kama kuna kitu, kuna mtu anakupigia pigia simu sana, hebu shika kwanza.
Sasa kama.
Amekata. Maze, don't forget to subscribe to my YouTube channel maze. Unajua support yenu muhimu sana maze. Don't forget maze. Subscribe, subscribe. Okay, so what you'll do, tuanze kuangalia kwenye calls hapa. Ukiona kama kuna kitu ambacho kiko fishy unamuulizia huyu ni na?
Mm.
Unanielewa? Pole pole tu. Pole pole tu, usipoteze. Pole pole. Ukifeel like kama kuna mtu anampigia simu sana kumuliko kuliko muulize huyu ni nani, sawa?
Ah.
Do you feel like hapo kuna kitu ama?
Zi.
Are you uko fine?
Kosa. Mm.
Okay, because you are fine, hebu turudi tuende kwenye hapa kwenye messages. Nataka upite pole pole tu. Ukiona kama kuna kitu ambacho kina Safaricom, M-Pesa. Bro, ni kama una message mingi sana kwenye inbox.
Eh, ni ukweli.
Ama wana delete.
Ama una delete.
Sijai delete, siwezi delete.
Mm.
Actually yeye ndiye tu huwa na chat na yeye sana. Saa yenye niko job.
Oh.
Eh.
Sa Mamilo, how do you feel hapa? You feel like hakuna kitu pia, sio?
Mm.
Endelea sasa, tunakwenda kwenye WhatsApp. Tena umeweka lock jamani. Hebu mwekea kuwekee bro. Mwekee lock. Haya. Pole pole sasa fungua hapa kwenye WhatsApp. Ehe, tuangalie sasa. Pole pole Mamilo, sawa?
Mm.
Usiogope kuangalia, sawa? Angalia pole pole tu. Uko na dadako unamsave na makopa kopa fulani hivi.
Eh, huyo ni dadangu.
Eh?
Huyo ni dadangu.
Ama unamsave dada na bado si dadako.
Unaweza angalia?
Pole pole tu. Anderson. Oh. Nikuulize Mamilo.
Mm.
Wewe ndio umeseviwa Love?
Hebu nione na. Eh.
Eish, how do you feel Mamilo? How do you feel ukiseviwa Love?
Saizi tuseme tu ni kawaida.
Kawaida. Ama miaka 5 ni mingi sana mpaka una feel ni kawaida sana.
Eh, juu tushazoea hivi. Mm.
Hebu ngoja ni confirm kama na rekodi, isije kawa nafanya kazi ya bure. Anyway, so how do you feel? Hapa kuna kitu. Hebu Love nini, Love kwenda chini. Hao wengine anawauliza kama utakuja kazini. Oh, so unafanya kazi gani? Hapa ni Tasia mazee. Unajua sometimes huwa nachanganyikiwa sana. Unajua Nairobi mimi nakuaga mgeni sana bwana. So msinihukumu vibaya bwana. Anyway, Johncena anajua kila sehemu, vichochoro ndani kabisa. So unapiga shughuli fulani hivi lazima tutembee. So, how do you feel Mamilo? Kuna kitu ama?
Na iko poa. Mm.
Because iko fiti bro. Sasa itabidi tucheze na yake. Hivyo feel like so lazima tuende ya yako.
Sawa sawa.
Kama ushamaliza sasa yeke lock, yeke kwa mfuko. No. Oh, naye anakuwekea lock. Hujui?
Eh, sijui.
Ayai.
Hata sijai shika hiyo simu yake. Sijai shika hiyo simu yake. Yeah, but namuamini tu.
Unapigiwa simu.
Hello? Hello?
Okay, so itabidi tuangalie yako fast fa.
Eh. Yake.
Yo yake. Mpatie yako. So
Sawa.
Sawa, hebu sasa tuangalie. Tunaanzia kwenye calls hapo.
Eh.
Tunaenda pole pole tu. Ukifeel like kama kuna kitu ambacho ni kibaya unamuulizia huyu na?
Huyo ni nani?
Huyo Andrew. Andrew unamjua?
Eh, Andrew ni best yake.
Oh, best yako ama best yake nyote ni ama ni best?
Ni best yangu bado pia ni best yake.
So ni yani in short ni Oh, ha, fiti bro.
Ni mtu mwenye tunajua yani. Yeah.
Huyo Justo.
Just to
Huyo namjua?
Namjua huyo walikuwa wanasoma na yeye.
Oh, haya mazee.
Yeah.
Ehe, huyo Masia huyu ni dem bro, si unajua. Na yeye pia na hii watu mbona feel like kama mna delete delete nini? Eh?
Hapana. Huwa namtrust, sidhani anaweza fanya kitu kama hiyo.
Oh, so eish, mom, Airtel. Mami leo. Mamako anakupigia simu. What do you feel mamako akikupigiaga simu by the way?
Vizuri sana.
Hapo bro na feel hakuna kitu sio?
Hakuna kitu fishy fishy hapo.
Okay, haina tatizo. If you feel like hakuna kitu fishy fishy. Ehe, pole pole tu. Sasa tuende kwenye messages, fungua hapa messages. Nataka sasa uangalie. Uangalie ukifeel like kama kuna kitu ambacho kina, hebu niko na record bro, toka kwenye kamera kidogo. Simama hapo nitakuongelesha bro, sawa? Hello. Sasa if you feel like kuna kitu fishy, so lazima ufanye nini? Uangalie tena umuulize nini na huyu ni nani.
Huyo ni
Sasa okay, sasa hebu enda kwenye inbox hapo. Pole pole tu. Ehe. Ukifeel kama kuna kitu kibaya umuulize ni nani, sawa?
Sawa.
Ehe, pia ni Safaricom. Pole pole. Equity.
Huyu kidogo kidogo kidogo.
Hebu.
Huyu amesave bei ni nani?
Ama ni wewe bro?
Hii ni namba yangu kweli?
Hebu confirm kama hiyo namba ni yako.
Hebu leta hiyo simu yangu.
Hebu utaweza confirm na ina, hebu ngoja nifungulie hapo uangalie. 0712 ni yako sio?
Hiyo si yangu.
Mamilo huyo ni nani? Hebu ngoja tuone anamwambia nini. Pole pole tu bebe. Ah, msave babe sio? Eish. Lakini naona kama ana message mingi anamwambia leo nitakuwa busy sana.
Hey. Hebu kidogo kidogo.
Nitakuwa busy sana.
Huu ni nani?
Ngani?
Wewe umesave bebe, ukimwambia utakuwa, alikuuliza utakuwa wapi leo ukamwambia leo utakuwa busy kidogo.
Si ni beshte yangu? Ni beshte yangu.
Beshte yako mgani?
Unamsave be?
Ah, yeye ndo alijisave hivyo.
Alijisave aje?
Si nilimpea simu aandike namba yake akajisave hivyo.
Mtu anajisave kwa simu yako be. Shwari.
Si ndio like hakuna shida, si unaniamini?
Na kuamini ukisave mtu be alafu mimi tu mimi kwanza umenisave aje?
Hebu tuangalie bro. Hebu weka na
Hebu piga hiyo simu. Hebu piga nione venye amenisave ama ni
utaweza type tu, utaweza type hivi. Kwani hujui namba yako? 07 namba yako ni?
07
Ngoja kidogo. 07 20.
20 387.
Oh, bado sinaona inaleta darling bro. How do you feel ukisave darling?
Darling, na okay, ni kawaida tu juu hata mimi juu ya kumpenda nimemsave tu kitu poa.
So,
But huyu ni nani?
huyu ni nani Mamilo? Hebu muelezee kabisa.
Ni beshte yetu. Yeah, like nilimpea.
Mgani mwenye na mtu mwenye sijui?
Because anasema mtu anajua ni yule mmoja tu.
Si ni Jonte, ule beshte yako. Nilimpea simu yangu ajisave alafu akajisave hivyo. Si mi nimemsave.
Kwa simu yako akajisave be.
Eh.
Kwa simu yako.
Si ndio?
Simu yenye nimenunua.
Sasa ninge delete na ndo amesave.
Fanya hivi, acha tusikie venye tu mnaongeaga na yeye. Utachukua hii simu bro, mpigie tusikie venye wanaongeaga na yeye.
So you feel like nimpigie?
Mpigie, mpigie.
Eh? Hebu nichukue namba nipigie. So you feel like inafaa tumpigie?
Mpigie tuone ni nani.
Eh?
Huyu jamaa anasema ati ni best yetu, sijui kama ni yeye hata si labda tumpigie nisikie kama ni yeye na nisikie tu kenye wanaongeaga na yeye.
Sawa, haina issue bro. So nimpigie hiyo namba. Hebu niangalie hiyo namba bro. Ngoja niangalie hapo. Hebu niangalie hiyo namba hapo. Ehe. Ehe. Ngoja kidogo niangalie namba vizuri. Eh. Sawa, hebu sasa Mamilo, nataka umuongeleshe usikie anakuambia. Because umesema ni umesemaje?
Ni beshte yetu.
Ni best yenu.
Mm.
Okay, shika. Nataka tusikie anakuambiaje sawa?
Ah.
Ya, hebu shika. Akishika sawa. Anaitwa nani? Jonte.
Mm.
Na wewe unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Jonte.
So nyote mnaitwa Jonte. Eh, so ndo maana mnako mabeshte.
Kabisa.
Hebu ongelesha Jonte. Unaanza kumwambia mambo Jonte, tusikie anakuambiaje sawa Mamilo?
Hello, mambo?
Poa sana bibi, mambo?
Poa. Ni Eunice.
Hello.
Hello?
Hello, sasa bibi.
Hebu anamwambia nini? Sorry, nimesahau.
Hello. Ni aje?
Poa poa. Niko poa. Naona message venye mna chat na wife yangu.
Ongea na nani kwanza? Mwenye
Mwambie ni best yako.
Unaongea na beshte yako Jonte. Nini unafanyaga na bei yangu?
Azi, kwani mde hajaniambia kuna boy? Hajaniambia wewe ni boy wake.
Hajai kuambia.
Azi, buda hajani hajaniambia kwa wewe ni boy wake bana. Hii siwezi fanyia sana.
So kwani ajibe. Oya bro.
Yo,
So nikuulize uji huyu ni na Jonte ni best yako, mbona umjui uji ni huyu demo wake?
buda, huyo dem hajanichapia huyu mzee ni boy wake. Huyu jamaa ni beshte yangu sana bwana.
Okay.
Mimi hii sina makosa hapo, mkabila ni dem, lakini dem mwenyewe ni msukuu buda hadi sisi achilia.
Haya. Sasa bro.
Yaani umekuwa ukinicheat na beshte yangu, surely.
So huyo Jonte ni nani? So Jonte ni best yako?
Jonte ni beshte yangu kabisa.
Mbona anasema juu dem mama uje muonyeshe?
Okay, hatujakuwa na yeye juu mimi nakuaga na shughuli mingi. So yeye si umepata hata amemsave kwa nini kwa simu yake be. Surely. Ni nini?
Yeye ndo alijisave hivyo. Hakuna kitu inaendelea.
Ni nini sikufanyiagi?
Si venye unafikiria hivyo.
Mpaka umemsave kwa simu yenye nilikubaia be.
Yeye ndo alijisave
Akajisave aje kwa simu yako surely?
hivyo.
Ni nini sikufanyiagi? Eh?
Hakuna.
Bro, sijui nifanye huyu mtu aje.
Ah, bro, unajua hiyo si mwisho wa maisha, unajua sijakuja hapa mkosane bro, unaelewa?
Hapana, hapana, huyu mtu.
Because lakini tatizo ni ile unajua kuna mpenzi alafu una save mwingine beba nini mambo kama hayo.
Na
Wacha kusema alijisave. Yeah?
Ah, bro, tafadhali acha hizo bro, tafadhali.
Wacha kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Ah, bro, hapana bro.
Kidogo kidogo. Hebu niachilie.
Bro, acha hizo man.
Niachilie, niachilie.
No.
Niachilie.
Bro. Sasa unajua inafaa uliziwe Jonte ni kwa nini bro, acha hizo. Acha hizo.
Ngojea, ngojea, nimekwambia.
No. Bro, tafadhali. Acha bro. Acha nikwambie, unajua inafaa uliziwe Jonte mbona anamtext be.
Yeye amemsave aje? Umempata amemsave aje kwa simu yake?
Okay, mimi unajua pia bro, unajua mami leo mbona unakuwa una save mwingine babe na unajua uko kwenye mahusiano?
yeye ndo alijisave hivyo.
Mbona hujaibadilisha maybe?
Angalia hizo message, angalia hizo message zote.
Nilisahau.
Leo nakwambia uko busy kidogo. So na feel like Mami leo, do you think you are doing something kitu kizuri?
Hizi message mna chat saa ngapi? Saa yenye si niko job, si ndio? Kwa hivyo ni kusema huwa mnaonana, si ndio? Nikienda kazi, si ndio?
Mbona namwambianga niko busy?
Ni nini sikufanyiaji? Hii bitch ni kama
Na
Ah bro, tafadhali hizo, acha hizo bro.
inanichezea wewe. Ngojea, ngojea.
Ah bro.
Ngojea, ngojea. Ngojea.
Ah bro, acha hizo bro.
Ngojea kidogo.
No. Ah bro. Tafadhali. Unajua sometimes you need to niheshimu tu. Si mimi ndo nimewasimamisha bro. Unajua mimi nimekuja mjue ukweli sawa, lakini si ati mwanze kupigana bro, tafadhali. Ah bro, ngoja kwanza. Unajua si ati mimi sijakuja mkosane bro, unanielewa? Inafaa afadhali ulizie Jonte.
Hapana, huyu mtu nimemlisha kila kitu amevaa ni mimi nimembaia. Namuachiaga nyumba, pesa akitaka ananiitisha. Hii nywele ni mimi namtengeneza. Alafu ananicheza na beshte yangu shwari.
Mbona Mamilo, mbona unakuwa kama unakosea mpenzi wako na unajua kabisa anakupenda?
anashindanga kuwa busy.
So busy ndio shughuli.
Sasa kama ako busy kila
So nikuulize Mamilo, so you feel like umshaifanya kuishi kuishi na huyo Jonte mwingine?
hapana.
Hmm? Ama because anaitwa Jonte ndio maana unakuwa confused?
Hapana. Zi. Ni venye huwa ananikeep busy saa zenye yeye hayuko.
Yaani kazi yangu ni kukulisha tu, kazi yangu ni kukulisha tu na wewe unaenda tu kukamuliwa na huko, si ndio?
Ah bro. So mbona upatake?
Si ndio? Eh?
Ah, tafadhali. Si mambo na kuona hapana mazee, hakuna kuuana bro.
Auwe.
Ah no, hakuna kuuana bro. Hapana, hakuna kuuana. So bro.
Cheki. Acha nimwachie tu Jonte. Acha nikuachie tu huyo beshte yangu, sawa? Na kila kitu yenye uko nayo yangu unipatie. Na kwangu usikuje tafadhali. Umesikia?
Ni nini wewe unashinda kuongea? Ni nini wewe unashinda ukiambia watu?
Nakwambia usikuje kwangu, sawa?
Unajua unashindanga kwa kazini kila siku. Kwani unafikiri mimi nakaanga aje?
Kwani kazi si ni wewe analisha?
Mimi nakaanga aje kama uko kazi kila siku?
Yaani kazi yangu ni kwenda kazi yangu ni kwenda tu kukutafutia alafu unakuja unalisha Jonte.
Au usijaribu kuniletea pia wewe. Si ndio? Si ufanye hiyo na mimi mwingine afanye hiyo.
So hiyo ni pesa yangu mnashidaga mkikula tu kwa nyumba nikienda kazi.
Si anakuanga ananipeanga attention, wewe unakuanga wapi?
So kazi yangu ni kwenda kutafuta na wewe unakaa kwa nyumba ukileta wanawake.
Ah bro, tafadhali acha hizo mazee. Unajua sometimes niheshimu kidogo bro, tafadhali.
Kidogo, kidogo nipate huyu mtu bwana.
Ah. Ah no, bro, hapana bro, hapana tafadhali.
Huyu kama ni wako.
Unajua unakuwa very serious sana man. Unajua tafadhali haifai ukuwe very serious hivyo mazee. Okay, najua umeumwa lakini pia sometimes jaribu kucontrol your temper.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Leta vitu zangu wewe.
Ona vile watu wanaangalia, ona vile watu wanaangalia wengi.
Ni sawa, leta vitu zangu, leta kenye ni chako.
Angalia vile watu wana. Okay, Mamilo anasema mpe kila kitu chake aende.
Mamilo, sasa mbona anasema umpe kila kitu chako, umempa?
Hakuna, hii simu mimi ndo nimekuwa nilijibuyia pesa zake akujie kwa nyumba.
So kuna pesa zake kwa nyumba.
Kama anataka tutapiga hesabu kwa nyumba nimpe pesa zake zenye anataka. Kwani si kwa nakula akinipata, ukinipata si kwa nakula wewe.
Juzi tumeenda hata kwa wazazi wake.
Ulipata nilikuwa nakaa aje?
Kila kitu akitaka ananiambia kwanza tushidage. Mimi hata sijai kwenda kwetu bro. Yeye kazi yake ni kushida akiniambia tu tuende kwao, tuende kwao. Na kila wakati tukienda kwao ni kutoa pesa. Kila wakati hebu muulize.
So pesa zote ambazo maybe anafanyia kazi anachukua kwenyu.
Na mimi nachukuanga cha lazima. Mimi nachukuanga cha lazima. Si yeye mwenyewe ndo ananipeanga roho safi.
So bro, unampatia roho safi alafu unakuwa kama unataka kumdai.
Hapana, kama ananicheza na beshte yangu, sawa, aende akae na beshte yangu.
Jonte na mazee anaitwa Jonte kama wewe man.
Anaitwa hata siwezi amini. Siwezi amini. Surely siwezi amini. Anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Mamilo, tafadhali, unajua huyu ni mpenzi wako, isije kama mnakosana kitu kidogo kama hicho, unanielewa? Na tafadhali nipe muda kidogo tu nitakuja niongeleshe, sawa? Sitaki mpigane, sawa? Tafadhali. Johncena. Maze, unajua leo nimekuwa kita fulani ambapo maze kumekuwa kunoma sana, unajua watu wamejaa, watu wanapigana njiani kabisa, watu wakiangalia, unajua si vizuri aise. Anyway, nyuma ya kamera ni mtu mbali, mtu mnyamwezi kabisa, nikizungumzia mtu mnyama kabisa ni Johncena Silver TV. Maze, usikose kusubscribe maze. Don't forget to subscribe. Pull up.